SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Leo tumewaita tena kwa ajili ya kuweza kutambulisha kipindi chetu kipya ambacho dada Maimartha ndiyo host na ndiyo producer wa hicho kipindi. Nadhani wengi mnakifahamu na mmekuwa mkikiona kwenye YouTube account ya Maimartha wa Jesse. Kipindi kinaitwa Nipe Code. Kama kawaida, Star Times tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaleta burudani kwa wapenzi watumiaji wa kingamuzi cha Star Times, lakini pia kwa wale ambao pia wanapenda kuangalia channel za Star Times. Kwa hiyo tunajitahidi angalau kila mwaka kuweza kuleta kitu kipya. Lakini pia bila kusahau tumeingia kwenye msimu wa ligi. Nadhani mtakuwa mmeona kwenye billboard nje. Tumeingia msimu kwenye ligi kama Bundesliga inaendelea msimu mwingine, Europa inaendelea msimu mwingine. Kwa hiyo wale wapenzi wa mpira hatujawasahau, tuko tunaendelea na sports kama kawaida na kwa lugha ile ile ya Kiswahili. Lakini leo kubwa la hapa ni kwa ajili ya Nipe Code. Na hapa tuko na the supermodel. Tuko na the supermodel, unacheka. Tuko na Madam Wema Sepetu. Kama mnafahamu, Madam Wema ni balozi wetu wa Star Times. Mmekuwa mkiona akiposti content mbalimbali ama maudhui mbalimbali ambayo yanahusiana na Star Times, na bado tunaendelea kufanya naye kazi kwa karibu. Ndio maana tunapokuwa na press lazima awepo kama balozi. Kwa hiyo pia atazungumza kidogo. Kwa sasa naomba ni sizungumze zaidi kuhusiana na Nipe Code ambayo itakuwa inaonyeshwa kwenye chaneli ya ST Swahili. Inaanza rasmi kuanzia Jumapili ya wiki hii. Mtakuwa mnaona hapa kwenye bana pembeni. Wiki hii Jumapili inaanza kuruka kuanzia saa 2:30 ya usiku kila siku ya Jumapili, na marudio yatakuwa siku ya Jumatatu saa 11:30. Kila Jumatatu saa 11:30 ndo siku ya marudio. Lakini nimkaribishe Dada Mai aje kuzungumza kidogo kuhusiana na Nipe Code, aje kuzungumza na kuonyesha furaha yake kwamba finally sasa nadhani mnamfahamu, ni mkongwe kama presenter ni mkongwe.
It's happen.
Mimi nakumbuka nasoma chuo Dada Mai namuona anatangaza, na leo hii niko naye pamoja hapa. Kwa hiyo ni legendary kwa lugha nyingine ya Kiswahili, ni legendary katika upande wa kuproduce vipindi kwa ajili ya TV vya burudani, katika upande wa kuhost vipindi vya burudani yuko vizuri sana. Na ameamua kurudi na sisi tumeamua kumpokea, kumsupport. Tuna support kazi za Watanzania wenzetu kupitia kingamuzi cha Star Times na kupitia channel ya ST Swahili. Karibu Dada Mai uzungumze.
Asante. Ni mambo. Siku kama hii ya leo mimi na furaha sana. Kwanza kwa Watanzania kunipokea, ya kuendelea kunikubali, kwa sababu kwenye mtiririko wa watangazaji tupo wengi sana ambao ni wataalamu wa muda mrefu, tuko wengi sana. Lakini mpaka leo hii kuendelea kunikubali, nawashukuru sana Watanzania. Pili, nawashukuru sana Star Times. Star Times, kwenye Star Swahili ndiko ambako nitakuwa naonekana. Ikifika Jumapili, hakikisha unatazama kipindi changu Jumapili usiku. Kingine cha msingi kabisa, ninapozungumzia utangazaji hasa kwangu mimi, jamani, mimi ni machachari Mimi ni machachari.
Sana.
Mimi ni mtangazaji ambaye nipo flexible. Utanipeleka kokote pale mimi naingia. Na umachachari peke yake bila kuwa na nidhamu pia ni kazi bure. Na nidhamu ni msikivu, na hiyo pia nadhani ni chachu ya kufanya mpaka leo hii niweze kusikilizwa. Na kingine pia ni mbunifu. Yaani mtarajie mambo amazing kutoka kwenye Nipe Code ambayo mtakuwa mnaiona kupitia Star Swahili hapo Star Times. Ujumbe wangu haswa wa msingi ni kuhakikisha kama huna kingamuzi wewe cha Star Times, nunua. Kama hujalipia, lipia. Mambo yanakuwa ni moto.
Maana na dhima nzima ndani ya kipindi hiki, kwa nini usikikose? Kwa sababu ni kipindi kinachotoa stori za mastaa peke yake. Yaani ukitaka habari za balozi wangu hapa Wema unazipata kwenye Nipe Code. Za star yoyote. Tunaamini mastaa ni kioo cha jamii. Basi kwa namna hiyo kipindi hiki kimeona ni wakati wa kuwaenzi, kuonyesha yale wanaoyafanya. Tunaamini wanaoyafanya mengine yana funzo katika jamii na mengine pia tunapaswa huenda labda tusiyafate. Na hiyo ndio dhima nzima ya kipindi cha Nipe Code. Lakini sio hayo tu, pia kwenye Nipe Code tutakuwa tunakwenda na wakati. Kwenda na wakati ni kama leo hii mambo ya SADC wengine yametukosti, foleni imekuwa si haba maeneo ya posta. Kwa hiyo pia tutakuwa tunakwenda na wakati kwa sababu tuna sapoti, ni moja kati ya watu ambao tunamfagilia rais wetu Magufuli. Kwa hiyo pia tutakuwa tunakwenda na wakati. Na pia wanahabari wenzangu, msinitupe, mimi mwenzenu. Hizi kazi tunafanya kazi, tukirudi kwenye hali ya kawaida tushirikiane. Nawapenda sana, asanteni kwa kuja. Yani maneno hayawezi kuelezea vile ambavyo nimewashukuru. Lakini naamini mmekuwa tayari sehemu ya familia yangu, sehemu ya familia ya Star Times, sehemu ya familia ya Balozi Wema. Karibuni sana na asanteni sana. Nakaribisha maswali.
Well, mimi kama balozi naweza tu kusema kwamba nafurahia kwamba kila siku kile kitu ambacho nakirepresent kinazidi kukua, na nawaahidi kwamba kitaendelea kukua, tutazidi kujaribisha kuwa wabunifu, kuwapa watazamaji wetu, wapenzi wetu kile kitu ambacho wanakistahili na wanakitaka. Kuzindua kwetu channel yetu ya Star Swahili kumewapa fursa watu kama kina Damai, nadhani kutanipa fursa watu kama mimi pia na wengine wengi ambao wako huko nje ambayo wanahitaji fursa kama hizi. So kuona kwamba kipindi kama Nipe Code, kwa sababu kipindi kama Nipe Code kilikuwa ni kipindi ambacho kinaruka only kwenye YouTube, na sio kila mtu ambaye anaweza kupata access ya YouTube. Tunahitaji ma MB, tunahitaji ma bundles, ma internet na kila kitu. Lakini right now inakuja kwenye mfumo wa TV, kitu ambacho ni nadhani ni wa binadamu wa kawaida ndio tumeshazoea TV, tukiangalia low class na middle class, tumeshazoea TV. Ukinunua kingamuzi chako unalipia zako kama ni mwezi au whatever, lakini unaweza ukapata access kuona vitu vya burudani kama hivi. So big up to Star Times, nazidi kuendelea kuipenda Star Times yangu na ninawaahidi kwamba tutazidi kuwapa vile vitu ambavyo nyinyi mnategemea kutoka sisi. So thank you very much, asanteni sana kwa kuja and yeah.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.